Believe me, never had a lot of
Kuinua mguu sio shida, shida ni kujizatiti kikamilifu kwenye safari yako. Kabla hujatoka, unatakiwa ujiulize maswali kadhaa. Swali la kwanza, unaenda wapi? Na swali la pili, unafuata nini? Kwenye kila safari yako ni lazima uwe na mwelekeo, wapi unaenda. Ukishindwa kujibu hilo swali la unakwenda wapi, bora ubaki, maana utakuwa kama kuku aliyokata kichwa, utatembea tu bila kujua unaelekea wapi. Kitu cha pili, ukikosa sababu ya kwenda, ni bora ubaki pia, maana hautakuwa na nguvu ya kujizatiti kikamilifu kwenye safari yako. Ni heri usubiri tu. Safari inategemea mwendo wako, maana mwendo ndio utakupa picha utafika lini ama muda gani. Kwenye safari kuna aina mbili za miendo ambayo ndio mikuu. Kuna mwendo wa polepole na mwendo wa haraka. Ukienda polepole, hasara yake ni kwamba utachelewa kufika, ila faida yake ni kwamba hakuna kitu kitakupita njiani. Utajifunza na utaona mengi sana ukiwa unaenda, japokuwa ni polepole. Ila ukienda haraka, hasara yake ni kwamba utapitwa na vitu vingi sana, hautapata nafasi ya kuona mazingira unayopita vizuri, japokuwa faida yake utafika haraka. Kwenye safari inabidi uangalie watu wa kuongozana nao, maana mwanzo wa safari watu wana furaha sana, lakini safari inapofika katikati mambo hubadilika, wengine hukata tamaa na kuamua kurudi nyuma. Kwa hiyo angalia kampani ambayo unajiunga nayo, isije nayo ikakubeba na wewe ukaanza kukata tamaa. Inabidi ukumbuke jambo moja kwenye kile unachokifanya ukiwa kwenye safari yako. Kumbuka kwamba ni kwa nini ulianza mwanzoni. Najua safari ni ngumu sana, muda mwingine unatamani kukata tamaa, ila nikutie moyo ndugu yangu, hapa duniani hakuna kitu rahisi kama kukata tamaa. Maana ni swala la kujiambia tu, nimeshindwa, siwezi, basi unaacha unachokifanya. Lakini kitu kigumu ni kufanya kitu ambacho majibu mazuri hayaonekani, lakini bado unaendelea kufanya, tena unaongeza na nguvu. Safari yako sio rahisi, muda mwingine ni kama unajitoa sadaka. Unajua unatakiwa uwe tayari hata kufa kwa ajili ya safari yako, na kuhakikishia jambo moja, ni lazima ufikie unapotaka. Niamini mimi, kile unachokifanya fanya kama unafanya kwa mara ya mwisho. Kuwa bora zaidi ya jana, jifunze njia mpya na uzidi kuwa imara. Utashinda mwishowe. We get rich or we die trying.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.